Akili, magenius. Hata shida ikitokea ana waganga, shida ikitokea ana wachawi, shida ikitokea ana wasihiri wasoma nyota, shida ikitokea ana wasomi wa Kikaldayo. Yaani shida ikimkuta ana watu wa kutatua. Kwani hii dunia mambo mangapi yakikuta unahitaji hiyo hao watu? Yaani ukipata jambo la kichawi una mchawi, una mganga. Ukitaka kumloga jirani, mchawi anakusaidia. Ukitaka kuzuia uchawi, mganga yupo. Ukitaka kutafsiri mambo ya dunia, msomi yupo. Ukitaka kusoma mambo ya kesho, mnajimu na msihiri anapatikana. Swali, wewe nani amekuzunguka maishani mwako? Hao waliokuzunguka watakusaidia kutatua nini? Watakutatulia nini? Mimi nikihamia mji wowote lazima kwanza niwe na namba ya bodaboda. Rafiki namfanya kuwa rafiki ili emergency saa yoyote natatua. Jambo la pili, hospitali lazima niwe na mtu. Changamoto ya kiafya ikitokea, yule wa kunishika mkono na kunipenyesha faster mpaka nifike. Benki lazima niweke mtu, maana benki ni jambo la muhimu kwa ajili ya ulinzi wa fedha na mambo ya kifedha. Lazima utengeneze hapo. Alafu katika serikali ya mtaa, serikali ya wilaya, lazima uwe na mtu. Maisha yanahitaji watu. Huwezi kwenda peke yako. Wewe umezungukwa na nani? Simu yako nzima imejaa. Here ni wa sauti ya kwanza, Mama Diana wa Baso, Mwinjilisti Kilulu. Mwinjilisti Kilulu unamsevu kwenye simu, kwani una mapepo? Msevu kama analeta dili katika maisha yako, au kama mna muunganiko wa kununua vitabu na kugawa, au una mpango wa kuweka hela mkafanye mahubiri, msevu kwenye simu. Umezungukwa na nani? Hivi hao marafiki zako ulionao leo, hebu chukua marafiki zako wa karibu kwenye simu, ingia tu, hata baada ya kambi hili wa text tu, kila mmoja kama unao 30 wa text wale wale wa karibu kabisa. Walike, jamani samahani, hapa nimepata changamoto ya dharura mno, naomba tu nikope milioni 1 nitakurudishia. Tuma kwa watu 30 uone majibu utakayopata. Mtumishi, na kuombea hata mimi tu hapa niko kwenye changamoto zaidi ya hiyo ya kwako. Shoga, mimi hiyo milioni 1 niipate hapo, nataka nikaibe. Mungu tu akusaidie. Hao ndio waliokuzunguka kwenye simu. Watakusaidia kutatua nini? Kuna watu wengine hata kwenye simu usiwasevu, kutana nao kanisani, songa wapi? Nyie ni washiriki, mnaimba wote twenenda Zayoni mji, mkimaliza ibada songa wapi? Wengine wanakuingiza kwenye dhambi za uongo na umbea tu. Waongo waongo. Kila siku mkikutana mna kesi ya umbea ya kutatua. Yale maneno niliyosema, mbona nimemsikia fulani? Yaani shoga umenigeuka. Ndio ajenda zenu. Paka ndoa zenu zinaingia migogoro, umbea paka midomo imekaa hivi. Alafu eti mimi fulani ni shoga yangu pete na kidole kufa na kuzikana. Pumbavu. Utakufa naye una uhakika? Hata una uhakika siku ya mazishi yako atakuwepo? Sasa hivi watu wa maana. Ana mjasiriamali, yes. Christina mfanyabiashara wa China, ndio hivyo. Au nanili timu ya maombi. Sasa hivi watu wa muhimu. Hata siku unaona maruerue, unampigia simu, mnaombeana usiku. Una save tu watu wa kupeleka wapi? Unabeba limzigo la watu hawana hata maana. Simu yako imejaza namba 47. Ndio nilikuwa nawaambia watu wa Busweru, ukiona mtu kwenye simu yako amekusevu Tungaraza wa Bariadi, amekudharau. Kwa lugha nyingine hawezi kukukumbuka paka akumbukie mlikofanya namna gani. Hivi kweli kama mimi nakusaidiaga na kutupia 100,000 200,000, utanisevu Tungaraza wa Bariadi? Si utakuwa unanikumbuka muda wote, utaandika tu Tungaraza, maana unajua huyu ndiye mwamba. Hata mimi nakusevu tu hivyo hivyo tu. Anita wa kwaya Katolo Central. Huna umuhimu. Una umuhimu gani sasa? Nebukadneza anakaa na timu ya muhimu. Daniel, nendeni shule mje mnisaidie. Wachawi ninao hapa, waganga utanipiga wapi? Unatokea wapi? Ndio maana hii kisa cha Nebukadneza kinamtaka Mungu mwenyewe aingilie nini? Maana Nebukadneza amejilinda. Ana wanasiasa, Ana manabii, ana wachawi. Ukija kichawi mwamba yuko ana ilizi 70, unapenyea wapi? Ukileta mauzauza waganga hawa hapa. Ukileta uongo wa kisomi wa uongo uongo, unabii wa kijinga, ana wanajimu hapa. Ndio maana unaona Mungu kumpenya Nebukadneza alitumia mbinu kubwa kuliko zote. Kaleta ndoto afa kaifuta. Akamwambia Nebukadneza, ita watu wako. Alipoita, wenyewe wakafeli. Nebukadneza akasema, washenzi nyie, na walipa mabilioni ya hela, mtakufa leo. Ndio Mungu akamwambia Nebukadneza, mimi ndio nimekutokea, usiwaue watu. Sasa Danieli, nenda, imani yako ikakutetea. Haleluya. Punga mkono wale walionielewa na wale mlionuna mtafurahi jioni. Twende tukamalize somo sasa. Sasa Danieli yuko Babeli. Babeli imewatawala. Chakula cha Babeli ndio kipo. Elimu ya Babeli ndio inatawala. Ibada za Babeli zinatawala. Watafanya nini? Wataishije? Na Mungu ametoa unabii, anasema waache waende Babeli. Hata huko Babeli imani yao itawatetea. Haleluya. Now listen. Ndipo mtihani wa kwanza ukaja wa kupima imani. Waweke, wape portion ya chakula cha mfalme, wawekee hapo, pima imani zao. Rafiki zangu wawili, mtu na shemeji yake, walienda sehemu kulima, walienda kulima matikiti maji. Walipoenda kulima matikiti maji ni mbali sana na mji. Sasa miji iliyokuwa inawazunguka wanaowasaidia sio Waadventista wa Sabato. Basi wakapika ugali, wakachinja na bata na kamchicha, wakawawekea pale. Na mchicha wa kijijini unaujua haukaangwi, ni ule wenye supu. Yaani kula mpaka ugonge gonge hivi ndio unauweka mdomoni. Basi ugali ulipotengwa, hao wote ni Waadventista wa Sabato. Mmoja akaambia mwenzake, hii nyama ni ya bata. Mwenzake akaweka kidole, hamna, sio ya bata. Akaambia ni ya bata hii, hamna. Sio ya bata, sio bata huyu. Ni mweupe kabisa, alafu nyama ya bata si mnaijua ilivyokaa tu. Yaani imeenda hata ile sasa hii ni bata, jamaa anambia hamna, mwamba kagonga kagonga. Huyu mwingine msabato anakula mchicha lakini roho imemuuma, mwenzangu ni msabato. Anakulaje na yeye bata, Mwadventista kabisa. Baadaye akamwita yule dada, samahani dada, hivi mboga uliotenga hapa ni nyama ya kuku au ya bata? Yule dada akasema, jamani mnisamee, nilishasahau nyie ni wa Sabato, ni nyama ya bata. Jamaa akamwangalia mwenzake, mwenzake anaendelea tu, hata hivyo nimeshakula tayari bana. Fundisha leo hapa somo la kuacha kula nyama hapa, uone mikono, yani utafundisha wanakusikiliza, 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 wanakusikiliza. Maswali mikono yote juu. Hivi tusipoacha kula nyama hatuendi mbinguni? Maana ulafi leo ndio kielelezo namba ngapi? Ulafi ndio umetawala kwenye kila kitu, kwenye mavazi ulafi, kwenye kula ulafi, kwenye nini ulafi, kwenye fedha watu ni walafi, wake za watu ni walafi. Kiasi kimekosekana. Wanaume leo hapa ukiwapima mioyo wamejaa pressure kwa wake zao. Kila ukitokeza huku naomba, kila ukitokeza huku naomba, kila ukikata kona message, baba nani 30,000 hey! Ni hela, ni walafi wa hela, walafi. Wanaume ndani hawana raha. Ndio maana wengine wanaona bora tu nikimbie mji, basi maisha yaende. Mwanamke anaomba hela, utafikiria kondakta wa gari. Asubuhi jioni, asubuhi jioni, ni kazieni hivyo hivyo, macho ili dozi hii waingie. Asubuhi ni hela, yani wimbo wa nyumbani ni hela. Baba yuko ndani anaumwa, haulizi hata unaendeleaje, tunaomba hela ya sukari. Ulafi. Akina Daniel wakapimwa katika ulafi, wakawekewa hapo mtihani. Mungu anawaangalia. Habakuki ameshaambiwa imani yao itawatetea. Ndipo Danieli anawaambia wenzake, anamwambia Nebukadneza, sikiliza, ni kweli tuko Babeli, lakini hatutakula kama Babeli, tutakula kama tulivyokula Yerusalemu. Ngoja niiweke vizuri. Danieli na wenzake wanamwambia Nebukadneza, ulifanikiwa kijiografia kutuchukua kutoka Yerusalemu ukatuleta Babeli, lakini hautaweza kuiondoa Yerusalemu katika mioyo yetu. Ikiwa umefanikiwa kututoa Babeli, Yerusalemu, umetuleta Babeli, tunataka tukutangazie, ni kweli tunaishi Babeli, lakini tutaabudu kama tulivyoabudu wapi? Ni kweli umetutoa Babeli, lakini ikifika kula tutakula kama tuko wapi? Ni kweli umetutoa Yerusalemu, umetuleta Babeli, lakini ikifika saa ya kuabudu tutaabudu kama tuko wapi kanisa?
Imani yako itakutetea. Imani ina nguvu kuliko jambo lolote. Ndio Nebukadneza unamuona sasa anaanza na yeye kutaka kumtumikia Mungu wa kina Daniel, maana imani ya hawa vijana imekuwa ni kubwa mpaka inaleta mapinduzi katika moyo wa Nebukadneza. Nataka niwaambieni, wakati mwingine hatutatakiwa kwenda sehemu kuhubiri, tunatakiwa kuidhihirisha imani yetu na watu wataongolewa na kubatizwa. Huwezi ukaitoa Yerusalemu katika moyo. Nataka niwaambie watakatifu wote hapa leo tunaishi katika Babeli ya leo, lakini kitakachotuokoa ni imani katika mioyo yetu peke yake. Hii Babeli ya leo ni imani tu. Kwa wanaume ni imani tu. Nilikuwa nawachekesha sehemu fulani, nawaambia gari za wanaume ndio zinaongoza kwa kukwanguliwa. Kilulu ni dereva anaelewa vizuri. Hata gari ya Nyangusu niliona juzi imekwanguliwa. Yangu ukiikuta pale imekwanguliwa. Mnajua ni kwa nini zinakwanguliwa? Shingo za wanaume hizi. Barabarani haziangaliagi mbele tu. Kapitiwa. Aliyeelewa na afanye namna gani sasa? Zote zimekwanguliwa. Wewe angalia, ona pale ya kwangu imekwanguliwa, yana hata ya Kilulu ina. Wanaume tuna kazi. Umeenda Mwanza mjini huko pale samaki samaki una misere yako. Vinapita vi mwanachuo, nguo iko hapa basi ndio Kilulu ulikuwa unasemaje? Ah, kambi la mwaka huu bana, kengine kale pale. Hey! Gari. Hey! Ni imani tu. Dunia ya leo kwa mwanaume kusema ni imani na imani pekee yake. Hamna namna. Jamani, Bwana na atusaidie. Tuwe kama wale mitume waliolia na kumwambia Bwana tuongezee nini sasa? Imani. Babeli ya leo wapendwa, wakati fulani hata hela haitahitajika. Babeli ya leo wakati fulani elimu haitatusaidia kitu. Babeli ya leo uzoefu wako wa dini hautakusaidia. Babeli tunayoishi leo, kitakacho kuokoa peke yake ni nini kanisa? Imani peke yake. Hivi kweli dunia hii ya leo ya ulafi, umepata milioni 10 na uendelee kuishi na tekno, si unaona inahitaji imani peke yake? Unaambiwa utoe zaka milioni 1, sadaka milioni 1 upeleke kanisani. Wenzako hiyo ndio wanachukua kununulia viwanja na kujenga majengo. Wewe za kwako ubebe, ulete kwa Yesu, uweke. Alafu wenzako huko wanakejeli hadi mitandaoni, Wakristo ndio wanaoibiwa, eti wanaambiwa wanamtolea Mungu wakati zinaliwa na wachungaji. Tena wanatoa mfano, waone akina Tungaraza na mavitambi yao, wajinga ndio waliwao. Wapendwa, nataka niwaambie ni imani na imani pekee yake. Nothing else. It needs faith. Dunia ya leo ya magonjwa, ndoa yako ina miaka tu 12, mume wako ameugua, ana kisukari, ana pressure, hawezi lolote ndani. Ukae kwa uaminifu, utulie. Wapendwa, nataka niwaambieni inahitaji nini peke yake? Imani. Dunia hii ambayo kumbi za starehe kila sehemu, kila ukikata kona loji, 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 starehe, starehe, starehe. Ni imani na imani peke yake. Dunia iliyojaa urembo hii, wewe huko tuna usabato wako, wenzako wananing'iniza heleni mpaka hapa, wanakaa kwa vijana wakia, wanaweka kucha mpaka rangi miguu, suguliwa mpaka mapaja. Eti wewe ufanye hizo shughuli, wenzako wanasuguliwa mpaka umu, wana relax na headphone zao masikioni. Tule tu vijana tunasugua mpaka wapi? Wewe hamna kitu, upaki rangi, upaki nini? Wapendwa, ni imani na imani pekee yake. Punga mkono kama tumeelewana vizuri. It's only by faith. Ndio maana akina Daniel Mungu alisema waache wapelekwe, kitakachowatetea ni nini ndani yao kanisa? Imani. Imani peke yake. Hata Alhamisi hapa tunataka tutikise mbingu kwa kutoa sadaka za shukrani. Jamani, haleluya. Kitakachotushindia ni nini peke yake? Imani. Hao wenye imani, hao ndio watakaotangaza ushindi kwa jina la nani? La Yesu. Hamna namna leo. Otherwise tutakuwa tuna Ukristo wa kupiga mark time peke yake. Mungu anasema akina Daniel imani yao itawatetea. Hata mchana wa leo nami nataka niwainue katika misingi hiyo ya kulia kwa Mungu na kusema Bwana tuongezee imani, maana hata kama tunaishi Babeli leo, lakini tutaishi kwa viwango vya mbinguni peke yake.
Wale wote wanaosema Bwana, hata nami kama Daniel niongezee imani, miguu yako miwili ikusaidie kusimama. Ile praise team waje. Wimbo namba 123.
Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe na kupenda wewe Bwana wangu. Hapana zunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza, hivi nitaweza kufuata.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, ni kweli tunaumwa, ni kweli tunaishi katikati ya uchumi ulioanguka, ni kweli yapo mahitaji mengi hata ndani ya familia, lakini mchana wa leo katikati ya mengi tunayohitaji, kilio chetu tumechagua kiwe ni kimoja tu: Bwana tuongezee imani kwa jina lake Yesu Kristo, amen.